Hello, mambo vipi? Karibuni tena Amka na Happy, na asanteni sana kwa sapoti yenu. Tafadhali msisahau kusubscribe baada ya kuangalia video hii. Hello, welcome back to Amka and Happy and thank you so much. Please do not forget to subscribe after watching this video. So guys, leo tangu nimeamka nikawa nawaza kwa sababu zimebaki siku 6 kupokea mshahara wangu, na wiki kama 3 zilizopita nilikuwa nafuatilia kadi, lakini unafuatilia kadi baada ya kupima. Kama huna gonjwa lolote unapewa kadi, unaendelea na kazi. Sasa siku hiyo wakati tunafuatilia kadi, nikawa nimemuuliza baba, baba, ajenti wangu alikwambia unalipwa shilingi ngapi? Akaniambia riali 80. Nikamwambia riali 80? Nikamwambia hapana, mimi mbona aliniambia riali 90? Akasema ngoja nitaongea naye ajenti wa huku. Nilikosa amani kabisa. Lakini kabla ya hapo, nikiwa ndani ya karantini, nilikuwa naomba Mungu na sali kwamba mshahara wangu usiwe chini ya 500,000. Nilikuwa naomba Mungu hivyo, uanzie 500,000 kwenda juu. Nikawa naomba kila siku kila siku. So guys, today I've been thinking because it has remained 6 days before I get my first salary, and because like 3 weeks ago when I was preparing for my card, that card, you cannot get a card before having all the tests for the body. If you are fine, you don't have any disease, you get the card. So when I was looking for that, I was with this man, my boss, and I asked him, Baba, how much did my agent tell you about my salary? Then he said 80 real. I was shocked. I told him, no, my agent told me it's 90. So he said, no, I will speak to another agent here in Oman. Then I said, okay. But I felt so bad. But during that time, I was in quarantine and I was really praying that I should get Tanzanian shilling 500. That's what I was praying for. So to hear 80 is below. So I was not feeling good. Haya basi, leo nikasema sasa leo itabidi niwaambie. Nitamwita baba na mama niwaeleze kwamba mimi nawaomba wasiniletee kitu chochote kutoka nje, kwa sababu waliniambia nikihitaji kitu niagize waniletee. Nikamwambia msiniletee chochote, ninachohitaji mimi mniongezee mshahara wangu. So today I was saying I have to speak to them that they should not bring me anything from outside. All I need is for them to increase my salary. So jioni ya leo baba akaniona akaanza kuniongelesha. Nikasema hapo hapo, nikamwambia baba, mimi nataka kuongea na wewe na mama. Nikamwambia kwanza madam yupo? Akasema tell me, tell me. Nikamwambia hapana, nipo niambie. Nikamwambia nataka kwanza niongee na baba na mama. Mama yuko wapi? Akasema niambie. Na baba, mimi nakuomba, najua bado siku chache mshahara wangu kupokea. Akasema ndiyo, tarehe 27. Nikamwambia baba, nakuomba mimi niongeze mshahara, nakuomba, nakuomba sana, nitajitahidi kufanya kazi, kuongeza juhudi. Akawa niambia njoo hapa kwa binti zangu ili wao wote wasikie. So this evening I saw Baba. Then he started talking to me. Then I said, okay, that's the right time. Then I told Baba, please, I need to talk to you and Madam. Is there Madam in? Then he was like, tell me, tell me. I said, I want to speak with you and Madam. He said, tell me. I said, Baba, please, can you increase my salary? I know I told you about this and it has been like 3 weeks So a few days to receive my first salary. So please, please, if you can. Then he said, okay, come to my daughter. Basi nikasogea pale, akaanza kuniuliza, kabla ya yote, kuna tatizo lolote? Kuna chochote kinakuumiza ndani ya moyo? Mtu yoyote amekukasirisha sijui nini? Nikamwambia baba, hapana. Kitu ambacho kiko ndani ya moyo wangu mimi, uniongeze mshahara tu, nitajitahidi kufanya kazi. Akasema nilikuwa naongea na mabinti zangu hapa kwamba Hepi mashallah, sio Hepi, ananiita Saida. Saida mashallah anafanya kazi. Ngai namshukuru Mungu, na siku zote nazidi kuombea hii familia baba, naomba kila siku amani. So when I reached there, he first asked me, do you have any problem, anything paining you in your heart? I said, no baba, I am very fine. So I told them all I need is to increase my salary. Okay. Basi baba akasema, nashukuru kama hauna tatizo lolote, na kuhusu mshahara, kuanzia mwezi ujao tutakuongeza. And he said, okay, I'm happy that you don't have any problems. So from this month, I mean this, the first salary, we are going to increase you. I said, thank God, because I've been praying for it. I can't believe. Yaani nilikuwa naomba Mungu, Mungu nisaidie, fungua moyo wa huyu baba. Yaani kuna sababu nataja jina naongea, fungua moyo wa hii familia. Nashukuru Mungu nilivyowaeleza tu yani. Na wanasema tunashukuru unafanya kazi vizuri, tutakuongeza. So usijali. Kwa hiyo hicho ndicho nataka niwaambie leo. Nimefurahi leo tarehe 21 mwezi wa 3. I am happy guys. Today is 21st March. I'm so happy. That's what I wanted to tell you guys. Thank God. That's what I always tell you guys. God is our pillar. Mungu ni nguzo yetu. Siku zote nawaambia tusiache kumwomba Mungu. Tusiache. Tusiache. Asante sana kwa kunitazama. Tafadhali naomba subscribe. Thank you so much for watching. Please subscribe, like, share and comment. Bye, tutaonana tena. Unajibu maombi, unajibu maombi, unajibu maombi, nakuamini Bwana. Unajibu maombi, unajibu maombi, anajibu maombi, nakuamini Bwana. Nami leo nakuita Baba, unisikie kilio changu.